Nataka nikwambieni ndani ya wizara, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Bodi, mtusikilize vizuri. Hili halikubaliki. Halikubaliki, na ninaomba bodi mkalisimamie life mara moja. Sio jambo jema. Utaratibu wa utoaji wa ardhi msingi wake upo katika ushirikishwaji. Tuna matatizo mengi sana Dodoma. Mkuu wa wilaya, kwa sababu tunazungumza sana, anaweza kuwa shuhuda katika hili. Kuna sehemu moja panaitwa Nzuguni. Nitoe mfano hapo. Nzuguni kuna maeneo yalichukuliwa ya watu. Wale watu walivyochukuliwa, kwa sababu hakuna ushirikishwaji, matokeo yake wakaja wakina Ridhiwani toka Dar es Salaam, ndio wakaonekana wanastahili kukaa Nzuguni. Tukapewa maeneo Nzuguni. Baada ya kupewa, wale wenyeji sasa wanaambiwa wahame Nzuguni waende kukaa Kisasa, waende kukaa Nara, waende kukaa huko si Kikuyu. Matokeo yake kumekuwa na tabu kweli kweli. Mimi pale ofisini kwangu mwenyekiti, watu wanaokuja wanalia, wanalalamika juu ya uonevu huo ni wengi sana. Na mimi kama waziri sina jingine la kusema zaidi ya kwamba nataka tu nimpe taarifa mkuu wangu wa wilaya. Leo nikishavua hii suti nataka nizurure Dodoma hii, maeneo yote hayo nitafika. Nitafika, twende tukayaone ili tutatue hayo matatizo. Maana sasa imekuwa ofisini kwangu sasa imekuwa kama sehemu ya mahakama, na ambayo jambo ambalo silipendi sana. Lakini mimi naamini kabisa pamoja na juhudi nzuri mnazofanya bodi, lakini haya ni mambo ambayo mnatakiwa muendelee kupeana elimu sana. Waambieni hao wataalamu wenu kwamba uchukuaji au utoaji wa maeneo unazingatia msingi wa kwanza ni ushirikishwaji. Kama hujafanya ushirikishwaji, kinachokuja baada hapo ni vilio na kelele zisizokwisha. Kwa hiyo hili ni jambo la moja la muhimu sana. Lakini pia limeelezwa tatizo jingine ambalo nao nataka niliangalie vizuri, ni hili jambo la utolewaji wa vibali holela. Yaani Dodoma hapa ni shida. Na leo tutafika. Kuna sehemu moja huko Nkungu huko, pia taarifa huko kuna eneo moja lilitengenezwa hivi, alafu kuna wataalamu wakatengeneza kisambusa hata kieleweki kimetokea wapi. Leo tunaenda kugawa ardhi. Nataka niwaambie, maana shughuli yenu nyinyi mmeshindwa. Watu wa Dodoma, mmeenda mnatengeneza ardhi ambazo unajua kabisa kwa taaluma yako kwamba ninachotengeneza hapa kesho na kuja kuanzisha mgogoro. Sasa kwa sababu mmeshindwa jambo hilo, leo sasa waziri nachukua majukumu ya kamishna, tutakwenda kugawa ardhi ili tutatue tatizo. Lakini tatizo linaanzia wapi, mwenyekiti wa bodi? Ni kwenye kupanga miji. Yaani imetengenezwa sehemu moja hivi, mtu ameweka kibanda mbele ya nyumba yake, anauza vocha zake. Wao Waswahili wangu wanaona kwamba ili papendeze zaidi pale paende pakakae baa mbele ya nyumba za watu. Alafu tuna watu wanaitwa nini? Mnaita maafisa, mnaitaje? Wataalamu wa mipango miji. Hivi kweli kabisa, nyumba, makazi ya watu, mbele ndio panaenda kukaa baa. Yaani hata unajiuliza kwamba hivi watu hawa kweli wamefundishwa na Profesa Lukala? Kweli wamefundishwa na Dr. Juma? Mnawatia aibu maprofesa wenu. Sina hakika sana kama profesa na dokta hapa mlifundisha watu wakafanya vitu vya aibu namna hii. Sasa sisi kwa nafasi zetu, sisi ni wanasiasa. Yaani hamtakiwi kabisa mturuhusu tugeuke sisi ndo tunajua zaidi kuliko nyinyi wataalamu. Yaani katika jambo ambalo Mheshimiwa Rais analisisitiza sana ni kwamba professionalism lazima ipewe nafasi yake. Tukiruhusu wanasiasa, ikawa mimi Ridhiwani sasa ndio mpima, mimi ndio natoa hati, mimi ndio najua mfumo unafanya kazi vipi, mimi ndio najua nini, ndugu zangu ni uongo. Mimi nikija huko zaidi ya kwamba kama nitafanikiwa sana katika level ile ya busara, maana kuna kitu kimoja kwenye mwisho kabisa akili inaposhindwa kufikiria kuna kitu kinaitwa busara. Kama busara yangu itaniongoza vizuri nitatatua, lakini busara yangu ikiniongoza vibaya Maanake nakuja kutengeneza mgogoro mwingine mpya. Sasa wataalamu, hamtakiwi mturuhusu sisi wanasiasa tuje kwenye ofisi zenu. Sisi tunatakiwa tukae ofisini, iwe kazi yetu ni moja tu, kuwasifu na kuwatia moyo ili muendelee kufanya kazi vizuri, na nchi ndio itafanikiwa. Lakini mkiruhusu wanasiasa sisi ndio kawa Ridhiwani, mimi ndio dereva, mimi ndio mpishi, mimi ndio naonja, mimi ndio napika, mimi ndio nakula, mimi ndio naosha vyombo, mimi ndio na ndugu zangu, mwisho wa siku tunakwenda kutengeneza taifa la ovyo kweli kweli. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa uelekeo na ameshatuelekeza nini ambacho anakitaka. Lakini pia tunalo jambo jingine, na jambo nataka nieleze mapema kabla sasa sijafika sehemu ya kupeana maelekezo nini tukifanya. Kumekuwa na tuseme ni sijui ni nini, kwa sababu unajua wakati mwingine ndio hiyo nasema dhana ya kutopeana ushirikishwaji katika mipango miji. Kila sehemu sasa hivi ukienda unakuta frame zinajengwa za maduka. Mimi sielewi. Yaani mpaka wakati mwingine najiuliza hivi wanunuzi hao wako wapi? Wanunuzi hao. Yaani kila sehemu ni frame za maduka kwa Dodoma hapa. Dar es Salaam pale ukienda pale kuna petrol station. Yaani kila kona petrol station. Yaani ukuta leo kuna nyumba jengo zuri kama hili la PSSF hili. Kesho jengo hili limeondoka kuna petrol station hapo. Mpaka wanajiuliza hivi hatuna mipango miji? Maana kwa mfano kama hapa Dodoma, mimi nishukuru mkuu wa wilaya umelitambua hilo. Dodoma hapa kuna master plan. Lakini sina hakika sana kama wataalamu wangu wa jiji wa ardhi wanajua kwamba Dodoma kuna master plan. Sina hakika.